Kujibu maswali kuhusu mlipuko wa kiwanda cha gesi eneo la Embakasi. Stanley Lugaria na taarifa zaidi.
Gavana Johnson Arthur Sakaja Alhamisi kwa mara nyingine alijipata katika dhoruba ya kisiasa baada ya kiongozi huyo wa jiji la Nairobi kulimwa faini ya shilingi 500,000 kwa kukosa wito wa seneti kuhusu mlipuko wa gesi wa kijiji cha Mradi Februari 1 katika eneo bunge la Embakasi Mashariki.
In this summons or to produce the documentation required by the committee, then one, the committee may impose upon you a fine not exceeding 500,000 shillings.
The last meeting that he came, when we met regarding the fire in Embakasi, we actually gave him a copy of the letter that we had written seeking a response for this.
Gavana amekaidi mwito wa kamati ya seneti kuhusu kawi kwa visingizio visivyotosheleza kutopatikana na kuhudhuria kwake kwa kikao hicho maalum. Aidha, katika hafla hii, gavana wa Nairobi alijikuta pabaya akilambishwa faini hiyo kufuatia matokeo ya mkasa uliotikisa taifa ikiwemo kaunti ya Nairobi kutokana na mlipuko mbaya wa gesi ya lori lililokuwa likishushwa mitungi ya gesi mwendo wa saa 5:30 usiku ambapo zaidi ya watu 7 walipoteza maisha, mamia ya familia zikilazimika kuyahama makazi yao, huku maswali kadhaa yakiachwa bila majibu, huku kiini cha hayo yote bosi wa Nairobi akionekana kukwepa swala hilo licha ya washukiwa wanne wakifikishwa katika mahakama kuu ya Milimani na mahakama ya Makadara mtawalia kujibu kwa jambo hilo.
But we came to the committee first, executed our business at Parliament, and joined the governor at that same funeral, Mr. Speaker, Mr. Chair. Today, I will not be surprised if you see the governor of Nairobi at the flag of the World Rally Championship at KICC.
To fine and summon. And then, if he doesn't appear the second time, fine, and then also now try to use this, maybe the police to compel the witness to appear here.
Maseneta hao wakiongozwa na Boni Khalwale na Ledama Olekina wa Kakamega na Narok mtawalia walihisi kudhalilishwa na kinara wa Nairobi, kwani hawakumyamung'unya matamshi yao, sauti zao zikikariri matakwa ya uwajibikaji, wakisisitiza kwamba gavana amefanya jambo hilo kuonekana lisilo la mno na busara kufuatia tabia ya mazoea ya kukwepa wito wao, wakimtaja kuwa mcheshi wa mara kwa mara, tofauti na hali halisia kutokana na wadhifa na ofisi anayoshikilia.
Governor Sakaja has become notorious. He does not respect Parliament. And this is why today we summoned him and also again and fined him 500,000 shillings. He may not feel the pain because since he became governor, he's become a billionaire. I wonder where that money is coming from. I know he was rescued somewhere by the president, but now this time around we will not.
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Watu wanne wamefikishwa katika mahakama ya Machakos.